Tukapewa milioni 150, awamu ya pili tukatoa 170. Tumeshatumia mpaka sasa shilingi 300,200,743,813.5. Kwenye salio tuna milioni 17,256,186.49. Tulianza mradi huu tarehe 15 mwezi wa 3 2022 na tunatarajia kwa madarasa haya ya kawaida na vyumba kukamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu. Wanufaika wa mradi huu ni kama wafuatao. Moja, ni watoto wa kike waliopata changamoto katika mfumo rasmi wa elimu. Mbili, watu wote wenye mahitaji ya kielimu kuanzia wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Tatu, wale wote wenye uhitaji wa kujiendeleza kielimu kuanzia sekondari hadi elimu ya juu. Na nne, ni wananchi au wajasiriamali wadogo wadogo wa maeneo yanayotuzunguka kituo cha mafunzo. Tumekuwa tukipata huduma kutoka kwao, tunapata chai na huduma nyingine nyingine.